Bwana Timothy, bado masuala ya aina hiyo bado ni tabu kama mwiko vile unasema kuzungumzia faragani haswa wazazi kwa watoto, na ni kwa sababu wengi wa wazazi wanafikiria wakati wanaongelelea mambo kama yale ni kama unapatia ruhusa mtoto kufanya yale mambo, na kwa hivyo inakuwa ngumu sana kwa wazazi wengi kuongelelea yale mambo, na pia dini pia inachangia kupata ule uwazi wa wazazi kuongelelea pia mambo kama haya, na kwa sababu ya hiyo unapata watu wengi wanaona aibu, wazazi wengi wanaona aibu kuongelelea yale masuala faragani kwa watoto. Lakini kwa sababu kama vile Vivian amesema, wakati huu ni wakati tofauti na enzi zile za kitambo ambapo kwa jamii unapata maswala yanafichwa, lakini kwa sababu saa hizi tunaongelelea juu ya digital era ama digital generation, unapata hata ukinyima watoto kuwajulisha haya mambo watayajua, kwa sababu kwa mitandao yapo, watayasikia kwa wenzao wanaongelelea. Kwa hivyo yule mtu wa maana sana na yule mtu mtoto anadhamini sana ni mzazi. So inapaswa mtoto yasikie kwanza kutoka kwa mzazi wake, asije kusikia kutoka nje, kwa sababu ile ya nje haujui anaisikia kivipi na atapata yepi ambayo maybe itakuwa sawa, ama atapata ile tunasema maybe information ambayo ni wrong kuhusu yale masuala tunaongelea.
Tukiwa kwenye swala hilo, pengine wazo lako kuhusiana na swala hili la ubakaji hasa mashinani, unaona kwamba visa hivi vinatokea lakini haviwekwi peupe, kwamba havifikii asasi husika. Unaona kwamba pengine mzee wa kijiji anashirikiana na mzazi na masuala haya yanafichwa kwamba yasiweze kujulikana. Pengine ni suluhu lipi ambalo linastahili kupatikana kuhusiana na swala hili, kwamba kuna watu ambao wanachukua fedha ili kuficha masuala haya, yule ambaye ametenda tendo hilo la ubakaji asichukuliwe hatua kali za kisheria, na inapelekea kwamba mtu yule kwa sababu hajawekwa kizimbani, unampata tena mtu yule vile vile ameweza kushiriki tendo hilo kwa mtu mwingine. Pengine suluhu liko wapi ili kuweza kuzika kwenye kaburi la sahau swala hili?
Suluhu aswa na tukiongelelea juu ya suluhu na kuhusu haya masuala ya ubakaji, inataka watu kushirikiana, watu tofauti kama ni kitengo cha serikali, jamii na pia wazazi pia kushirikiana pamoja ili kuweza kupata suluhu katika mambo haya. Kama vile umesema, mambo haya yakitendeka hufichwa sana, kwa sababu yale mambo saa zingine unapata yule mzazi kwa mfano mtoto amekuja amemwambia kama ni mama amekuja ameambiwa na mtoto wake msichana kwamba baba yake amembaka, inakuwa ni kama aibu.
Au mjombake. Naam.
So ile kuyazungumzia inakuwa ngumu kwa sababu anaona ni kama aibu.
Naam.
Jambo lingine unapata watu wengine ambao wanafanya ubakaji katika jamii ni watu ambao wanajulikana, na ile uoga ya tunaweza sema huyu mtu amefanya hivi na upatikane si ukweli, tutaweza kuwa tumejitia kwa shida, na huyu ni mtu labda ako na cheo katika jamii, itakuwaje kwetu? Lakini jambo la muhimu ni mzazi kujua, mara nyingi mtoto anapokuja kusema amebakwa ama amelawitiwa, ni ngumu sana upate mtoto anadanganya. Kwa hivyo mzazi anastahili kulichukulia lile swala kama swala la muhimu sana na atafute usaidizi, kwa sababu labda anaweza pewa pesa, washirikiane na wazee wa kijiji wamalize. Lakini kwa sababu tunaongelea mambo ya afya ya akili, haujui ili jambo limefanyika, umepewa pesa, umemaliza pale kwa jamii, lakini afya na maisha ya yule mtoto itaathirika kwa miaka mingi sana kiakili.
Itaweza kudhuru mtoto. Itakuwa
Na ndio unapata saa zingine unapata mtoto amekuwa, lakini kwa sababu alidhulumiwa kwa jamii, unapata hizo Hizo effects zinatokea hata mtu akiwa mkubwa, zinamwathiri hata akikuwa mkubwa, akiwa shule. Unapata hata zile decision ana make katika maisha yake zinatokana na jambo ambalo alifanyiwa akiwa mdogo, kwa sababu hakupata suluhisho.
Naam. Asante sana, ni vyema sana umeweza kuzungumzia swala hilo kwamba ndio itamwathiri mtoto miaka mirefu sana. Pengine Vivian, zungumzia swala hilo kwamba mtoto anabakwa au amelawitiwa, na baada ya kulawitiwa na kubakwa pengine yule ambaye ametenda tendo hilo la kihayawani, pengine mzazi anastahili kuchukua hatua zipi kwamba aweze kufahamu kwanza amebakwa, na je pengine ameambukizwa hiyo magonjwa ya zinaa, na pengine mtazamo wake ambao anastahili kuchukua kutoka pale ili kwamba isiweze kumwathiri mtoto. Pengine ni mtoto maybe pengine ako kwenye darasa la 8 au anapania kufanya mtihani wake wa kidato cha au mtihani wa darasa la 8, na inakuwa ni vigumu sana wakati ambapo anasikia taarifa kwamba ameambukizwa ugonjwa wa zinaa na vile vile hiyo tendo la ubakaji. Kwa mtazamo wako, ni masuala yapi yanastahili kuangaziwa na mzazi pindi tu swala hilo limeweza kutendeka?
Na mtoto anapobakwa, kama mzazi, jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya ni uripoti katika kituo cha polisi. Baada ya kuripoti katika kituo cha polisi, andamana na yule mtoto hadi hospitalini ambapo atafanywa zile test mbalimbali na atahudumiwa vinavyofaa. Baada ya hapo, yule mtoto ni muhimu na ni jambo la muhimu mno apate mtaalamu ambaye ataweza kuongea naye. Maana swala la ubakaji ni swala ambalo lina uzito mwingi sana. Kama vile Shadrack alivyosema, ni jambo ambalo linaathiri mtu hata akiwa mtu mzima. Na wale ambao wanatenda vitendo hivyo wanafaa wachukuliwe hatua kali sana.
Hatua kali.
Na hata kama ni mtu ambaye ni wa familia, hafai kuachwa hivyo bure. Lazima hachukuliwe hatua kali.
Sheria ichukue mkondo wake, isijali ni kaka au ni mjomba au ni baba.
Naam. Naam, na pia niseme kuwa jambo lile la kama ubakaji huo umefanyika katika familia, watu wananyamaza, wanaenda wanasuluhisha kama familia. Haifai kabisa, maana mkifanya hivyo kuna uwezekano kuwa kitendo kile kitafanyika tena. Maana yule mbakaji anajua hakuna hatua ambayo atachukuliwa.
Pengine nikatize tu kidogo kuhusiana na swala hilo kuweka wazi. Kwa vile vile wazazi wanafanya hivyo manake wanaogopa kwamba mtoto atakuwa anakabiliwa na ile stigmatization, hiyo unyanyapaa. Pengine kwa mtazamo wako, manake unaposema kwamba yasiweke wazi, na wakati mwingine vile vile mzazi anaogopa kwamba akiweka wazi pengine mtoto huyu ataathirika anapotembea pale kijijini, watakuwa wanamchekelea, wanamwambia wewe ulikuwa ulibakwa na pengine umeambukizwa ugonjwa wa zinaa. Unaweza kupambanua kivipi masuala haya mawili, kwamba mmoja usiweze kuweka bayana kwa sababu pengine itamwathiri mtoto ile unyanyapaa, masuala kama hayo?
Kwa kuweka wazi hatumaanishi mzazi yule aende akiambia jamii nzima.
Naam, naam.
Maana lile ni jambo ambalo limeathiri mtoto wako. Kwa hivyo ni jambo ambalo hufai kuenda ukiambia watu wote.
Naam.
Ukisharipoti katika kituo cha polisi na yule mtu achukuliwe sheria, achukuliwe hatua, yani haina haja kama mzazi uende ukitangaza jambo kama hilo. Maana lile pia
Kuna wazazi wana hasira zaidi na pengine wanasema pengine watafanya jambo baya zaidi kwa mtu ambaye amefanya kitendo hicho, na inakuwa pengine ni gumzo mtaani.
Naam, naam. Na ndio maana tunasema pia wazazi wale pia ni muhimu waweze kuona wataalamu, maana wao pia jambo lile limewaathiri, ile ambayo tunaita indirectly.
Inakuwa mtoto anaathiriwa na pia mzazi anaathirika.
Naam, naam. Kwa hivyo mtoto pia na mzazi wote wawili waone mtaalamu ili waweze kusaidiwa, maana mzazi yule ana ile hasira.
Naam.
Na ile hasira pia inaweza sababisha akafanya mambo ambayo si ya kufurahisha.
Wanasema hasira ni hasara.
Naam.
Mtazamo wako ni upi Shadrack kuhusiana na swala hili?
Jambo hilo la muhimu sana kama mzazi, wakati mtoto amekuja amekuambia amedhulumiwa, ama wewe kama mzazi usionyeshe mtoto kushtuka. Ndio lile jambo linakuumiza, lakini ile kukaa umetulia, ile utulivu wako unaonyesha yule mtoto ya kwamba atakuwa sawa. Ile jambo limefanyika, ni baya katika maisha yake, lakini atakuwa sawa. Kwa hivyo kule kutulia kwako kama mzazi, ingawa linakuuma, lakini ile kutulia inaonyesha yule mtoto, inampatia assurance ya kwamba mambo itakuwa sawa. Lakini ukiongelea juu ya ile hasira, ni vizuri mzazi kutafuta watu ama njia ingine ya kutoa ile hasira, na asitoe ile hasira yake mbele ya yule mtoto, kwa sababu yule mtoto ataanza kujihukumu, aone ni kama ni yeye amesababisha mzazi wake akuwe na ile hasira. Na pia jambo la pili, ni vizuri wakati mtoto amekuja amekuambia yale mambo ambayo yametendeka, kama mzazi unampatia ile assurance ya safety ya kwamba atakuwa sawa, yule mtu ambaye amemtendea.
Mzazi asishtuke zaidi hadi mtoto pia anajipata pia amekuwa na wasiwasi.
Yeah. Lazima mtoto apaswe ajue ya kwamba kutiwa moyo na pia kujua kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu watu wengi katika jamii na wamepitia haya mambo na wamepata usaidizi na wamekuwa watu wa kuheshimika katika jamii na watu ambao wamesaidia sana katika jamii, lakini walipitia haya mambo.
Kutiwa moyo.
So kwa sababu ya hiyo ni vizuri mtoto kujua hata kama amepitia haya mambo, maisha yake bado itakuwa sawa. Na jambo la muhimu ni ile mtoto amefunguka, tunasema amefungua roho, ameongea.
Amefungua roho, amesema yote ambayo yalifanyika.
Yeah, hiyo inasaidia sana ile kwa kile ile kupona mtoto kupona na kupata msaada wa karibu. Pia jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni mzazi kujua ya kwamba wakati mtoto amekueleza haya mambo usikuwe mwenye kudoubt. Ni kama unamuonyesha, ni kama kumuonyesha shauku, ni kama lile jambo ambalo amesema, ni kama wewe mwenyewe kama mzazi unatia shauku.
Uko na shauku kidogo,
Lazima umuonyeshe mtoto ya kwamba unakubaliana na lile jambo ambalo amekwambia.
maanake hawezi kuja tu kusema kwamba amebakwa, amelaitiwa na hajaweza kufanyiwa tendo hilo.
Naam.
Tuweze kuzamia swala hili ambalo vile vile ni muhimu katika kupata suluhu mwafaka kwa matatizo ya kiakili. Kwa wakati mmoja nilikuwa nazungumza na seneta maalum ambaye ni Sylvia Kasanga, na alikuwa yuko kwenye mstari wa mbele kupeleka masuala haya kwenye bunge na kuweka bayana kwamba matatizo haya yapo na serikali lazima iweze kuichukulia kwa makini zaidi, kutenga fedha na masuala kama hayo. Pengine nikianza nawe Vivian, changamoto ambazo unaona kwamba inakumba kuweza kuafiki malengo ya matatizo ya kiakili hasa kutoka kwa serikali. Je, kuna sheria ambayo ni nzuri zaidi inasaidia katika kukabili swala hili?
Nianze kwa kusema kuwa jambo la kwanza ambalo tunafaa tuhakikishe tumefanya ni ile ambayo tunaita create awareness. Watu waweze kujua kuwa swala hili lipo na ni jambo lipi ambalo ukiona utaweza kujua unakuwa affected. Tuanze kwanza na ku create awareness. Na washikadau wa sekta mbalimbali pia wanaweza changia katika jambo hili. Wahakikishe kuwa kuna sheria ambazo zina support hii ambayo tunaita mental health awareness, na kuwe na institutions ambazo watu wanaweza enda. Mtu akiwa na msongamano wa akili anaweza enda na apate usaidizi. Na kama tunavyojua, watu wengi haswa wanasema kuona wataalamu inawashinda kwa sababu ya swala la kifedha. Kwa hivyo kama washikadau wanaweza tafuta njia mbadala ya kuhakikisha kuwa watu ambao wana matatizo au msongamano wa kiakili kuna jinsi ambavyo wanaweza pata kuaccess wale wataalamu at an affordable price, itakuwa jambo la muhimu mno.
No.
Naam.
Asante. Wazo lako kuhusiana na swala hili, sheria ambazo zinastahili kuwekwa ili kutia nakshi masuala haya na kupata suluhu kwa matatizo haya ya afya ya kiakili.
Ni vizuri umezungumzia hayo mambo ya kisheria, kwa sababu tukiongelelea mambo ya sheria ama ile policies, unaona hata mwaka uliopita, I think mwaka wa 2019, hata president alitengeneza ile komiti ambayo ilienda ikizunguka wakiuliza mambo kuhusu afya ya akili, na zile maoni zilipeanwa, kukatolewa policy document Lakini sasa ile implementation ndio inakuwa shida sana tukifika wakati wa serikali. Unapata zile policy document ziko, lakini ile kuimplement inakuwa ngumu. Wakati huu tunaongelea hivyo, umeona kwa kipindi cha wiki iliyopita tumeona haya maswala yakiongelelewa hata katika hii sekta ya polisi. Tumeona mambo kama hayo yakiongelelewa, lakini tunakosa wale wataalamu katika zile institutions ambazo watu wengi wanaathirika. Kama hospitali nyingi za serikali zinastahili kuwa na wataalamu. Tukiingia katika hata maofisi za serikali zinastahili kuwa na wataalamu ambao wanazungumzia mambo kama haya, kwa sababu kama serikali haitaweza kuimplement zile sheria, itakuwa sasa imebaki mzigo wa mwananchi kujitatulia na kujitafutia suluhu, ambapo kama vile Vivian amesema, unapata ile kuaccess mental health services katika nchi yetu ya Kenya inakuwa very expensive kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo kama serikali inaweza leta hizi services kwa mwananchi yule wa kawaida pale vijijini, pale hospitali zile za serikali, upate mtu akienda pale anaweza pata msaada kwa njia ya nafuu na njia ambayo agharamiki sana. Naam.
Asante mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni Tamrini ya Channel 1 tukuletea matangazo haya Kenya Kenya kutoka jumba la shirika la utangazaji la KBC. Mtazamaji, kama nilivyodokeza hapo awali, mbivu na mbichi itakuwa inabainika hii leo kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kidato cha nne, na kama nilivyodokeza, wakati wowote kutoka sasa waziri wa elimu Profesa George Magoha atakuwa anaweka bayana matokeo hayo. Kumbuka kwamba alikuwa amedokeza kwamba kwa siku 10 baada ya mtihani huo kukamilika atakuwa anatoa matokeo hayo, na imekuwa ni mwamko mpya katika sekta ya elimu, na kama unavyotizama kwenye kiwambo chako kuna ile matayarisho kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajua hatima yao walivyokalia mtihani wao wa kidato cha nne. Kwa hivyo wakati wote waziri anapozungumza tutakuwa naelekea moja kwa moja katika jumba hilo la mitihani au kipenda Mitihani House. Turejea hapa studioni, tunazungumza na mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia Shadrack Kiove, hali kadhalika Vivian Mutendwa ambaye ni mshirikishi wa masuala ya kimaendeleo kipenda development practitioner. Na tunapozungumzia mitihani vile vile kuna swala ambalo wanafunzi hujipata wanaathirika kiakili. Mzazi amedokeza kwamba usiponipatia alama fulani inakuwa kwamba wewe hutakuwa mtoto wangu au sitakubaliana na sitakupatia hiki na kile. Pengine tuanze na Vivian, masuala haya kwamba wazazi wamewapatia pengine watoto wanastahili kufikia upeo fulani katika elimu na mtoto pengine anafeli kufikia pale, na inakuwa kwamba mtoto anaathirika kiakili wakati mzazi anamtelekeza au ampatii lile ambalo anastahili kupata, ile la msingi kama mtoto.
Niseme kuwa kama wazazi tunafaa tuelewe kuwa watoto hawafanani. Uwezo wa mtoto mmoja si uwezo wa mtoto mwingine. Na ni muhimu sana kama mzazi mwelewe mtoto wako na mpende jinsi alivyo. Si kila mtoto ambaye atapata alama ya A. Kuna wale ambao hawatapata ya A. Kwa hivyo tuwakubali watoto wetu jinsi walivyo na tuwatie moyo wazidi kutia bidii pale shuleni. Na pia jambo lingine ni tusiwalinganishe watoto wetu. Jambo lile la ambalo tunasema kwa Kiingereza ni comparison, linaathiri mtoto sana. Linafanya mtoto anajichukia, anaanza kuona kuwa hana uwezo. Kwa hivyo wazazi wasiwe wanawalinganisha watoto. Naam.
Mtazamo wako ni upi Shadrack? Manake pindi tu matokeo ya mtihani wa kidato cha nne au darasa la nane unapotokea au unapotangazwa, unasikia visa vya watoto wamejitia kitanzi kwamba mtoto hajafurahishwa na mtihani au matokeo ambayo ameweza kupata. Pengine vile vile wazazi wanastahili kufanya nini ili kwamba mtoto anapokosa kufikia ile kiwango ambacho alikuwa anatazamia atafikia, isifikie ile hatua kwamba yeye anajitia kitanzi, kwamba baada ya hapo maisha lazima yaendelee, unaweza kuchukua taaluma yoyote ile na uweze kuwa mtu wa maana katika jamii. Pengine wazo lako.
Wakati mwingi wakati matokeo yanatangazwa, unapata kuna ile tunasema kwa Kiingereza anxiety inakuwa juu, kwa sababu kuna ile expectation mtoto mwenyewe ako nayo na kuna ile expectation mzazi pia ako nayo. Na wakati matokeo yanapotangazwa ni vizuri mzazi, jambo la kwanza, kuongea na mtoto kama yale matokeo hayajakuridhisha kama mzazi, ama pia wewe kama mwanafunzi hayajakuridhisha, ni vizuri ujue ya kwamba hiyo sio mwisho ya maisha yako. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza fanya, na pia kuzungumza, kutoa yale mawazo, mafikira uko nayo, kwa sababu mara nyingi unapata ndio mtu afikie kujitoa kitanzi, kuna yale mafikira ambayo amejiwekea ndani yake. Na wakati ana hiyo nafasi ya kuongea hayo mafikira, ndio maana inafikia wakati anajitia kitanzi.
Asante. Naam,
So kupatiwa ile nafasi ya kuongea hayo mafikira yatoke ni muhimu sana, na kuelekezwa pia na mzazi kumwonyesha kwamba ndio umefanya hivi, si vile ulikuwa unatarajia, lakini haimaanishi.
ni muhimu sana. Maji yamemwagika na hayazoleki.
Yeah.
Naam, asante. Naarifiwa muda umetamatika. Nikipata neno la mwisho la kila mmoja, nikianza na Vivian, neno lako la mwisho, pengine wito wako kwa serikali kuhusiana na matatizo haya ya kiakili, na ukitizama kamera pengine nambari ya pili.
Naam, asante. Wito wangu ni kwa wazazi na walimu, haswa wakati huu ambao watoto wanarudi shuleni, tuweze kuwaongelesha watoto wetu na tuwapatie wakati wa kujieleza, tujue ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo, na pia kwa serikali na pia wale washikadau, tuone ni njia zipi ambazo twaweza kusaidia watoto hawa. Kama pale shuleni ni muhimu kuwa kila shule iwe na ile ambayo tunaita counseling department, ndiposa walimu na pia watoto waweze kwenda kuona wataalamu.
Asante. Asante. Pengine neno lako vile la mwisho sekunde 10 tu tafadhali.
Asante sana. Ile jambo ambalo naweza ongelelea la mwisho ni kuhakikishia kwamba wazazi ya kwamba kuna msaada na watoto wanaweza saidika, na tukue karibu na watoto wetu, ndiposa wakiathirika, wakiwa na mambo ambao wanapitia, wanaweza ongea na wanaweza kuwa na urahisi wa kuongea. Asante sana.
Naam, asanteni sana kwa kujitenga kuzungumzia masuala haya ambayo ni muhimu zaidi. Mtazamaji, na kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha Tamrini ya Channel 1. Nimekuwa na wapembe wangu Shadrack Kiove ambaye ni mshauri wa masuala ya kisaikolojia, hali kadhalika Vivian Mutendwa ambaye ni mshirikishi wa kimaendeleo. Tungependa kuendelea kuzungumzia swala hili muhimu zaidi katika taifa hili, lakini muda ndio umetupa kisogo. Nikitizama upande ule mwingine wa studio, mwanahabari mwenza Irene Mchina Oding yuko tayari kabisa kukuletea taarifa katika lugha ya King'eng'e mwendo wa saa 7. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha Tamrini, akiwemo wewe mtazamaji kwa kuchukua muda wako mahususi kutizama, nasema asante sana kwa kutizama. Mwelekezi vile vile nasema asante, anafahamika kama Jacqueline Wasolo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Nakutakia utazamaji mwema.